Yeah, msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye bado anazidi kutesa sana na kuwapagawisha watu hasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, si ndio? Eh? Ni takriban siku 3 zimepita mara tu baada ya kurelease kibao chake kipya ambacho kinaenda kwa jina la Single. Single ni ngoma ambayo imeweza ku take over zaidi na kuchukua nafasi zaidi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava haswa. Siwezi nikasema kwamba inawahusu wale watu ambao wako single au sio? Pote kote, sababu ni siku kama 3 hivi zimepita mara tu baada ya watu kusherehekea au kuadhimisha ile siku ya Valentine ambayo watu wengi sana wapenda wanaiadhimisha duniani kote kwa ujumla, si ndio? Na Valentine bana ilianzia karne hizo mpaka leo hii watu wanaidumisha, wanadumisha upendo ambao wako nao hasa tu. Valentine sio kwa ajili ya wapenda nao, ni kwa ajili ya wale watu ambao wana ukaribu, aidha ni mtoto na mama, baba na mtoto, au sio bana? Lakini Single ni ngoma ambayo imeweza kwenda viral kinoma noma na kuchukua nafasi zaidi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Jambo kubwa zaidi ambalo limechukua attention za watu ni mara tu baada ya dada wa Diamondplatnimz, si mwingine ni Esmaplatnumz, si ndio? Amejirekodi bana kipu fupi akimwonyesha akiwa ana bang bang ama anaimba ngoma ya Harmonize Single. Watu wakajiuliza ni vipi, sababu watu wamekalili bwana kwamba Harmonize na Diamondplatnimz pamoja na familia yake kwa ujumla ni watu fulani hivi ambao wanawekiana ni uhasama fulani hivi, no. Lakini Esmaplatnimz ameweza kuvunja hilo na kujionyesha kwamba yeye bana anakubali ile music ambayo imemgusa. Kama mziki umemgusa bana, kwa nini asifanye hivyo? Lakini mara tu baada ya Esmaplatnimz kuposti clip hiyo imeweza kwenda viral kinoma noma haswa in all social digital platform. Ukitembelea kwenye peji yake utaweza kuona akiimba akijirekodi clip ya Single. Lakini mara tu baada ya kuposti, msanii Harmonize naye pia akasema bwana, ngoja nitumie hii fursa. Akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba kwanza aliposti clip ya Esmaplatnimz akiwa anaimba ngoma yake ya Single, na akaandika kwamba na washauri BASATA, kwanza nashukuru sana mafans sababu ngoma ya Single imeweza kwenda viral, kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo BASATA, Baraza la Sanaa nchini Tanzania, litafute namna ama liweke mikakati kwa ajili ya wasanii hasa nchini Tanzania wenyewe na mziki, wakifanya mziki fulani hivyo wanajua kweli hapa ni mziki wa Tanzania, kama South Africa pale wana mapiano na nchi zingine. Ni kwa nini na sisi tusifanye vitu ambavyo vitatufanya tuwe unique kama nchi zingine? Na akamaliza kwa kuandika kwamba bana, nashukuru sana mafans kwa kufanya wimbo huu ambao nimeutoa takriban siku 3. We bana, pokea bana mjini YouTube unakimbiza hatari zaidi, yeah. Of course, hii hapa ni Kiswahili TV. For more updates, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Stay tuned